Your Excellency, tunaingiza mwaka mpya na siku zote tarehe itakuwa si jambo lolote ikiwa kutoweza kutukumbusha tunapotoka na kuweza kutufunza yale ya kuyafanya tunapoelekea. Katika haya yote ambayo tunaweza kuyasherekea, ni lazima tusherekee tukiingia katika mwaka unaoingia, panapo majaliwa, mwaka 2023, tuwe ni wale tutakaojifunza kwa yale yaliyopita. Ikiwa kuna lolote ambalo ni la ukosefu, ni njia gani sisi kuweza kulirekebisha. Ikiwa kuna njia lolote la zuri lililoweza kufanywa, sisi tuweze kuliboresha zaidi na zaidi, ili kesho na kesho kutwa wengine watakaobarikiwa katika ikulu hii, kukiwa kuna rais mwingine baada ya miaka na gavana mwingine baada ya miaka, na wao waweze kutuhukumu sisi ya kuwa wanajaribu kuliendeleza gurudumu la kuhakikisha utumishi kwa Wakenya unaenda mbele na mbele na sio kuregea nyuma. Itakuwa hakuna tofauti yetu sisi na hayawani ikiwa hatutoangalia tarehe ikawa ni tarehe yenye kutufunza ya kwa leo tuko hapa, kesho tunataka tuwe pahali gani pengine. Your Excellency, viongozi huchaguliwa na Mwenyezi Mungu, binadamu ni sababu. Kuna sababu kwa nini leo niko hapa Abdulswamad mtoto wa Sharif Nasir kama gavana wa jiji la Mombasa. Kuna sababu kwa nini William Samoei Ruto ndiye rais wa Kenya. Yote haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini hakuna pacha bora zaidi katika uongozi kama pacha wale ambao hata kama mumetoka hamukufanana, lakini nia ni moja. Na nitakuwa nimekosa kwa wana Mombasa, Your Excellency, ikiwa sitowaambia yale tuloweza kunong'onezana pamoja. Tumezungumza na nina imani ya kuwa ukija utayazungumza zaidi, ya kuwa Mombasa juzi tumeanza program tukachukua vijana 2000 katika kazi za mitaani, Mombasa Yangu program. Na ukaniambia gavana,